Wenyewe.
Nani?
Mimi.
Karibu.
Asante shoga.
Karibu.
Naona mambo ya mtandao ni shosti.
Wewe acha tu. Unajua tena kumekucha, tunajitoa akili.
Wacha.
Karibu.
Mzima.
Mzima.
Shoga yangu asubuhi asubuhi nimekuvamia, utajua. Nikaribishe mwenyewe na kiti hapa.
Ah, karibu sana wasiwasi mdogo wangu. Wewe hapa kwako.
Asante nzuri.
Wazima huko?
Wote wazima shoga yangu.
Niambie.
Sina hata mpya mwenyewe, nipo tu hapa nikasema nije kukusalimia udugu.
Umenikuta. Sikukuu inasemaje?
Mfungue mwenzangu wala usiniulize.
Mbona unaiguna?
Maana sio mchele, sio mafuta, sio mboga wala nguo. Hata kimoja hakuna.
Oh. Mimi unavyoniona hapa dadako na utu uzima wangu wote. Wanangu mimi nguo hizo mbili mbili na viatu huku.
Wacha. Mwenzangu mimi sikukuu sielewi. Sielewi. Huyo shemeji yako kila akija, oh, mambo magumu, mambo magumu, mambo magumu, mambo magumu. Navyoona sikukuu hii. Maharage yanatuhusu.
Mama. Yaani shida ndio hiyo mdogo wangu, yaani unakumbuka mwaka jana? Mambo yatakuwa kama mwaka jana. Unakumbuka mwaka jana sikukuu ilipokuja vibaya?
Nakwambia.
Ah, nashukuru Mungu mwenzako mimi hapa kwangu aka. Wanangu, mimi mwenyewe viatu, nguo aka hapa tumekaa tunasubiri sikukuu.
Wacha we. Wacha we.
Wewe mdogo wangu kila siku ndio hivyo hivyo. Huyo mumeo hafanyi kazi.
Sina tena, nakwambia leo nimepita sehemu. Si nikakuta nguo. Unajua nguo nzuri? Nimezitamani, nenda kuuliza bei, naambiwa bei ya chini 150,000. Naangalia nyingine ndo nimeipenda, dolo yangu imekufa. Naambiwa 180,000. Nikasema hii nguo ningekuwa na hela ningeondoka nayo. Kama najiona nikivaa.
Sasa hiyo hiyo ulioiona 180,000. Hata yani hata 180,000, hata kama ungeambiwa 200,000, hata kama uambiwe nguo 300,000, hiyo si mumeo. Kaza na kununulie uvae upendeze, eh? Unaona nguo 50,000 au nguo 20,000, hiyo hiyo 180,000, hiyo hiyo. Gangamala, ikiwezekana hata kususa kupika nyumbani susa. Susa, vuta mdomo huu upate nguo ya sikukuu.
Ndio unajua.
Na mambo yetu haya tena sasa hivi tena mtu usoma mambo ya sikukuu yafika kila mtu anajisnap. Mipicha tu mipicha kila mtu anatupia kwenye mitandao. Wewe tena kazi yako kila siku wewe unasikia baridi.
Shoga yangu.
Niko hapa.
Mimi wala hata sina neno. Itabidi sasa nimfuate huko huko huyu bwana.
Unafeli mdogo wangu. Mambo hayo ndio unakuja kukuta mume ana mchepuko huko. Wewe umekaa unasema mume wangu mambo magumu, mambo magumu, kumbe mwenzako ana kitu kingine huko mdogo wangu pambana.
Alafu itakuwa kweli eh?
Eh.
Sasa subiri nakwambia leo akirudi. Mbona tanunua?
Shoga mdogo wangu pambania.
Hey.
Upate nguo, raha ya sikukuu, upike vizuri, ule vizuri, ukitoka hapo mvae mpendeze.
Hapo umenifungua akili.
Nenda mdogo wangu.
Wacha niende sasa hapa. Nishapata kiasira. Wacha nimfuate.
Basi hamna shida mdogo wangu.
Nikirudi tutajenga.
Eh. Basi karibu sana.
Haya baadaye.
Haya karibu.
Vipi? Changamka basi, changamka kidogo.
Eh, bwana.
Changamka kidogo mama, changamka.
Nichangamke nini bwana? Nachangamka nini? Haya, nataka nichangamke nini hapa?
Ah, ese. Vipi? Umeshinda zako?
Nzuri.
Sasa mbona nzuri kama tunagombana, kama kuna shida, kama kuna mtu kakukasirisha?
Hamna hata ulonikosea. Hilo umenikosea wewe.
Kwa jambo gani?
Hivi, hujui kama sikukuu inakaribia?
Najua.
Ah, unajua. Kwa hiyo umekaa kimya makusudi kwa sababu unajua.
Kwa hiyo unataka nini sasa?
Hapo ndo nilikuwa napasubiri. Ina maana kama sikukuu unajua inakaribia, umeshafanya nini kuhusu hiyo sikukuu?
Wewe sio kununua mchele, sio kununua mboga, sio kununua mafuta, sio kununua mkaa.
Yaani majirani wote hapa mtaani kila mtu nakwambia akipita, shoga yangu nishanunua nguo mpya, shoga yangu watoto wangu nishanunulia, mimi ndo nishajaza mikuku kwenye friji, mimi ndo nishanunua minyama. Sisi tu hapa ndani. Sijui ndo nayo sikukuu tutakula misumari ama ndo tutaendelea kula majani.
Misumari anaweza kula mtu?
Ndio umeamua kuja kuniinulia hasira.
Sijakuinulia hasira. Mume wangu umezidi. Mwaka jana hivyo hivyo mtoto watu kaniambia, "Oh, nenda sijui kwa mama Aisha pale uende ukale sikukuu." Niende kula sikukuu kila siku mimi nikagonge milango ya watu. Mimi ndo nishachoka.
Unajua wewe wakati mwingine nashindwa kukuelewa. Yaani kama akili zako zinaenda alafu zinarudi.
Unaona nitukana?
Sikutukani.
Ila
unajua Mungu wakati ameumba dunia hii, kitu cha kwanza cha kumpa mwanadamu kula ilikuwa ni majani ya makondeni, kwamba atakula majani ya makondeni na matunda yake. Umeona? Kwa hiyo sasa tunapokuwa na vitu kama hivyo, usivione kama sehemu ya tabu kula mboga za majani. Hiyo ni sehemu ya maisha. Wewe kama unazungumzia kuhusu swala la sikukuu, zungumzia swala la sikukuu tulimalize. Si umenielewa?
Kwanza subiri. Mimi ndo nishapita huko dukani, nimekutana na nguo nzuri na nimeipenda. Na hiyo nguo ndo ninayoitaka mimi. Na bei yake nimeuliza, nimeambiwa 180,000. Na ndo ninaitaka sasa. Sijui tunafanya nini.
100,000 Vipi kuhusu
na 80,000. na ndio naitaka?
180,000, si ndio?
Ndio maana yake.
Kwa ajili ya nini?
Ya kuvaa sikukuu nipendeze na mimi nionekane mke wa mtu.
Na umezungumzia habari ya kula. Basi tufanye tu tujumlishe hesabu yote.
Yaani hesabu yote ya kula, vyakula, sijui vinywaji, sijui nini, sijui nini. Fanya kama 50,000 tu.
Mambo ya kula kula 50,000. Alafu na nguo 180,000.
Kwenda kwa
Jumla 230,000.
Na 20. Utajua hapo hapo.
Sasa mke wangu, hapa tunalipa kodi shilingi ngapi?
Sasa mambo ya kodi na sikukuu vinaingiliana nini?
Sawa. Tusilizungumzie sana swala la kodi, tusizungumzie sana swala la mambo mengine. Haina shida. Mimi nitafanya hivi.
Nimekaa hapa na kusubiri wewe muda wote, sijaenda kuchota maji. Sasa mimi naenda kuchota maji. Umetaka nguo utanunua, hujataka utanunua. Umetaka patapikwa, hujataka patapikwa. Kama huwezi kutafuta wewe, nitaenda kutafuta mwenyewe. Naomba uniache nikachote maji. Maana unaona nashaanza kunichibua sasa hivi hapa.
Hivi haya maisha tutatoboa kweli? Hapa kutoboa bwana kuna kazi. Sikukuu hiyo hapo sasa unaambiwa 280,000 na 30. Watu wawili tu, yaani mimi na mke wangu. Maana wewe tunapiga siku moja tu.